Some of us that wameweka life yao kwa basket. In case hiyo kitu takuja, tutakuwa sawa. Kila kitu, chakula tutaweka plate kwa meza juu ya basket.
Ngor Matiang huyu ni raia wa Sudan Kusini ambaye aliingia Kenya mwaka 2012. Anajifunza kucheza mpira wa kikapu na mpaka sasa maisha yake yamebadilika kwa sababu ya mchezo huu.
Yani encourage tu ma players waweke bidii sana. Basketball ni life. Tumeona ma players wengi watu wametoka kwa bad background wako sawa. Maisha yamechange sana ni juu ya basket. Yani napata chakula juu ya basket. Kila kitu. Watu wengi wananipenda, nimeinteract na watu wengi ni juu ya basket.
Ni vivyo hivyo kwa mchezaji huyu wa kulipwa.
Naitwa Hasheem Thabeet kutoka Tanzania. Nimecheza basketball professional miaka kadhaa NBA na dunia nzima. Nimefurahi kusikia Umoja wa Mataifa katika kukuza mchezo wa basketball katika ustawi wa jamii ni hatua kubwa sana katika mchezo huu na nimefurahi sana kusikia hilo.
Kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la mpira wa kikapu FIBA, takriban watu milioni 450 kote ulimwenguni wanacheza mchezo wa mpira wa kikapu. Barani Amerika na Ulaya ukiwa na tija zaidi kwenye uchumi wa taifa na pia kwa wachezaji na familia zao. Mwaka 2019 ligi ya mpira wa kikapu barani Afrika ilizinduliwa na kwa sasa timu 12 kutoka mataifa kadhaa ya bara hilo zinashiriki kwenye mchezo huo wa malipo. Mpira wa kikapu huchezwa na watu kutokea matabaka mbalimbali na majina makubwa kama Michael Jordan, Magic Johnson, Kareem Abdul-Jabbar, Larry Bird, marehemu Kobe Bryant, LeBron James, Steph Curry yanaupa umaarufu mkubwa. Okwot Majuok ambaye naye pia anatokea Sudan Kusini anakiri kuwa mpira wa kikapu umewapa watu wa nchi yake nafasi ya kubadili maisha.
Basketball.
Mpira wa kikapu ni mchezo muhimu. Familia yangu yote inacheza mpira wa kikapu. Hata babangu alicheza mpira wa kikapu. Sisi raia wa Sudan Kusini wengi tunapenda kushiriki kwenye NBA kama vile Manute Bol, Luol Deng, wengi wanacheza huko. Kwa hiyo tunapenda mpira wa kikapu.
So I really love basketball.
Hashim Thabit akamulika changamoto nchini Tanzania na nini kifanyike.
Mimi nikiwa kama Mtanzania ningependa mchezo wa basketball uwe mkubwa zaidi nyumbani kwa sababu mimi kama mimi umenisaidia kujijenga kimaisha kama mimi na pia kama kijana na pia katika jamii yangu imesaidia hivyo. Kwa hiyo ili mchezo wa basketball uweze kuwa mkubwa Tanzania, ningependelea kwa sababu sasa hivi naona kama hakuna michezo mashuleni. Kama wangeweza kurudisha michezo mashuleni ingesaidia kukuza mchezo wa basketball.
Hapa nchini Kenya mwezi Septemba mwaka huu wa 2023, chama cha mpira wa kikapu cha Marekani NBA kilitiliana saini na Wizara ya Michezo makubaliano ya kufungua ofisi yake kwenye mji mkuu wa Nairobi. Ofisi hiyo ni ya tano ya NBA barani Afrika, kwani nyingine ziko Misri, Senegal, Afrika Kusini na Nigeria. NBA inasimamia ligi inayozileta pamoja timu 30 nchini Marekani. Je, hatua hii imepokewa vipi? Julius Esogo ni mchezaji wa mpira wa kikapu wa timu ya Lang'ata Barracks jijini Nairobi na anaamini italeta tija.
Nilihisi vizuri kuwa talanta yangu naweza kuwa nurtured, niende hata nchi zingine nionyeshane hii talanta. Mtoto kitu yenye mtu wa street anaweza feel inaweza enda international. Unajua street saa zingine wanga tumetupwa. Itakuwa vizuri sana kuspread sasa.
Chini ya makubaliano ya NBA na Kenya, vipaji vitapata nafasi kukuzwa kupitia mpango wa Talanta Hela. Mipango pia ipo ya kuunda miundombinu ya kufanikisha mchezo wa mpira wa kikapu, kuwapatia mafunzo makocha na ujenzi wa uwanja maalum wa kufanyia mashindano. Kwa upande wake, ajenda ya 2030 ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa inaitambua michezo kama kiungo muhimu cha ustawi wa jamii. Julius Esogo amecheza mpira wa kikapu kwa miaka 20 na anaamini kuwa hatua ya Umoja wa Mataifa kutenga siku maalum itakuwa na manufaa.
Mi nasikia mzuri sana. As in, si mimi kwanza kabla sija join timu kubwa nilikuwa nachezea Obama Feba vile nimesema, tukuwa na rimu, tulikuwa na coach, tulikuwa tunatrainia kwa makasuku, naekewa kasuku na score, na wengine wakiwa na rimu, si tulitamani sasa. Sasa mi hata hapa ndio wanga inanipea motisha sana.
Mpira wa kikapu una uwezo wa kuleta uwiano na ushirikiano katika sekta mbalimbali za maisha na pia kuwapa nafasi washiriki kutazamana kwanza kama binadamu kisha wachezaji. Theklma Mwadzaya, UNNews, Nairobi.